Changamoto kubwa tunayokutana nayo sisi bodaboda, swala la mtaji, sababu vijana wengi tunakosa mtaji wa kumiliki pikipiki. Kwa hiyo mara nyingi sana tunakutana na watu binafsi ambao wanakopesha pikipiki mitaani kwa gharama kubwa, ambao pikipiki moja unaweza kukopeshwa kwa 3,600,000 badala ya 2,600,000. Kwa hiyo ukiangalia utakuta kuna gap kubwa tofauti ya mitaani na pikipiki ambazo zinatolewa na serikali kupitia halmashauri ambazo Mheshimiwa Rais amezielekeza zitengwe 10% kwa ajili ya 4 vijana, 4 wanawake na 2 walemavu.
Nashukuru kwa kupokea bodaboda hizi, tutaenda kuzifanyia kazi. Naahidi kwamba tutarudisha marejesho kwa wakati na tutakuwa makini na vyombo vyetu vya biashara.
Kwa hiyo nishukuru serikali ya CCM kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa fursa hii ambayo ametupatia vijana, akina mama pamoja na watu wenye ulemavu kwa ujumla, ambao tunapitia changamoto nyingi sana katika maisha yetu huko mtaani. Huwa tunapewa pikipiki kwa mkataba wa bei kubwa sana ambao tunapambana nao, wengine tunafaulu, wengine wanafeli. Kwa hiyo niwaase vijana wenzangu, tupambane, turudishe pesa kwa wakati ili wenzetu waweze kupata pia.
Tumeomba guta kwa sababu ya tufanye shughuli za kikundi, kwa sababu tumeangalia pale Nangurukuru kuna nyingi bodaboda, sehemu za kuingia kuchukua mzigo mmoja mkubwa hakuna vitendea kazi. Kwa hiyo tukaona sisi tuombe guta litusaidie kuvushavusha mizigo yetu.
Awali akitoa taarifa fupi ya utoaji wa mikopo hiyo mbele ya mkuu wa wilaya ya Kilwa Christopher Ngubiagai, mratibu wa mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wilaya ya Kilwa, Adam Mtila amesema kwa mwaka wa fedha 2022/23 halmashauri hiyo imetenga kiasi cha shilingi milioni 485,415,600 ikiwa ni 10% inayotokana na mapato ya ndani, huku mkuu huyo wa wilaya akitoa rai kwa wanufaika wa mikopo hiyo kuitumia katika malengo waliyoyapanga.
Halmashauri ya wilaya ya Kilwa kwa mwaka wa fedha 2022/2023 imefanikiwa kutoa mikopo ya shilingi milioni 357,500,000 kwa vikundi 76 vyenye jumla ya wanufaika 553, ambapo wanaume ni 93 na wanawake 474. Kati ya vikundi hivyo, vikundi 52 vyenye thamani ya shilingi milioni 177 ni vya wanawake, vikundi 22 vyenye thamani ya shilingi milioni 174,500,000 ni vya vijana na vikundi viwili vyenye thamani ya shilingi milioni 6 ni vya watu wenye ulemavu.
Kwa hiyo rai yangu vijana, hii mikopo tunaopewa tuiangalie katika jicho lingine zaidi, kwamba leo umekuja kukopa pikipiki moja, baada ya mwaka mmoja miwili, tunatarajia ile moja utakuwa nayo na utakuwa na zingine pengine 11. Sio uje tena katika uzee wako unakuja kusumbua serikali kuwa mnufaika wa TASAF. Leo tunakupa mkopo, kesho unazeeka unataka tena upewe fedha za nini mkurugenzi? Za TASAF. Kweli si kweli? Wale wa TASAF wapo hapa? Maafisa wa TASAF mpo? Anaandaa malipo. Ndio hayo hayo. Ukimuuliza ilikuwaje katika ujana wake, ni maisha ya kucheza cheza, kutokuwa na usimamizi mzuri wa muda, fedha zake na umri wake. Matokeo anazeeka, anakuwa mzigo tena kwa serikali uweze kumlisha, umpe fedha za TASAF, anaitwa mnufaika. Sio jambo jema. Yaani umaskini sio sifa. Wakati nipo maeneo mengine kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu kabla nilipoondoka Kilwa, kuna jambo nimejifunza kwa wenzetu. Nilipita pita kwenye mikoa mbalimbali, nikaangalia hali za maisha za mikoa mingine, nilipata fursa ya kutembelea wilaya nyingi na mikoa mingi kwa nafasi yangu ambayo nilipewa na chama nikiwa huko, na niliona jinsi gani, nikasema nikipata nafasi tena ya kuja Kilwa naweza nikawashauri wenzangu, sio kuja kwa nafasi tu ya UDC, kwa nafasi yoyote, hata kama raia, manake na mimi ni raia mwema hapa Kilwa. Jamani, mimi sio raia mwenzenu? Ni raia. Mkurugenzi hapa nina shamba langu la mikorosho, Tulianza kulimalima na Bugingo, mkurugenzi yule aliyepita, nategemea nawe kombe tutakuwa na shamba la mikorosho. Ah, huko na chumvi. Mkurugenzi, makofi kwa mkurugenzi jamani. Unajua ukikaa sehemu unaweka weka mambo kusudi uwe raia mwema. Nilipozunguka huko ndugu zangu wana Kilwa, nimejifunza kwamba kilimo kinalipa vizuri sana katika maisha yetu, na kinalipa zaidi hasa unapolima ukiwa kijana. Inawezekana pikipiki ikakuingizia kipato, guta ikakuingizia kipato, lakini pikipiki na guta sio ajira ya kukuwezesha kuishi nayo mpaka katika uzee wako. Vijana, kweli si kweli? Hizi ni ajira za muda, lakini ajira ya kukuwezesha wewe kuishi huku umepiga msuli, umepumzika nyumbani, unakula pensheni yako ni kilimo. Ukiwa na umri fulani ukishasogea tu, hata kuipanda bodaboda, hata abiria anapokuja pale kuchagua hawezi kupandishwa na kikongwe kama mimi, atafuta kijana mbebe. Sasa wewe umeendesha pikipiki miaka yote, wanakuja pale abiria wanaenda kwa vijana, wanakuacha kwa sababu wanaelewa kwamba kutokana na umri wako pengine hata umakini wa kuendesha bodaboda utapungua. Kweli si